Hello, Rashid here from Mdakivisual Studio. So tuanze. Kufanya background kuwa clean huwa natumia patch tool. Ni tool ambayo shortcut yake ni J, kwa hiyo unaweza ukatumia patch tool kuweza kuondoa hizo uchafu uchafu kwenye background yako na kufanya background kuwa clean. Lakini pia patch tool unaweza ukaitumia kuondoa blemishes, kama kuna chunusi kwenye picha yako unaweza ukaitumia hiyo patch tool kuweza kuondoa hizo blemishes. Hapa kuna baadhi ya sehemu nitakuwa na speed up ili kuweza kuokoa muda. Hapa kuna bra ambayo alikuwa amevaa huyu mrembo, kwa hivyo nimeweza kutumia pen tool. Baada ya kuselect nika make selection, make selection. Ukisha make selection utakopi sehemu ambayo unataka i-replace hiyo sehemu ambayo unataka kuiondoa. Kwa hivyo nimeselect sehemu ya ngozi ambayo nataka ifanane na hiyo sehemu ambayo na i-replace, nitaicopy. Baada ya kucopy utarudi kwenye layer yako na utapaste. Ukisha paste, make sure una paste kwenye new layer. Kwa hiyo utatengeneza new layer alafu utapaste. Ukisha paste utatumia shortcut. Mimi natumia sana shortcut, kwa hiyo utatumia shortcut ambayo ni Shift Control D kuweza kurudisha ile selection ambayo umeshaitengeneza kwenye pen tool. Kwa hiyo itarudi. Ukisharudisha utatengeneza maski. Ukishatengeneza maski utamerge hizo layer ili iwe layer moja. Baada ya hapo utaanza kurefine. Utatumia tena patch tool kuweza kurekebisha hizo sehemu ambazo hazijakaa sawa. Mimi natumia Beauty Retouch CC. Kwa hivyo kuna tutorial za jinsi ya kuinstall hiyo Beauty Retouch. Kwa hiyo utatumia soft, uta apply hiyo retouch yako kuweza kufanya skin iwe soft. Nita speed up ili kuweza kuokoa muda. Baada ya hapo uta merge hizo layer. Ukisha merge hizo layer kuna retouch ambayo nimeitengeneza. Kwa hivyo hiyo kama utahitaji kuna namna ya uta contact na mimi ili niweze kukupatia. Hiyo unatumia lasso tool. Kwa hiyo utaselect sehemu ambazo unataka kusmooth kama kuna mikunjo mikunjo kwenye ngozi yako. Kwa hiyo hii hapa retouch inakusaidia kuweza kusmooth na ngozi yako inakaa sawa. Kwa hiyo uta smooth. Baada ya hapo utaenda kwenye filter, uta apply Gaussian blur. Nita speed up ili kuweza kuokoa muda. Uta apply. Baada ya hapo kuna unaweza uka merge hizi layer. Ukisha merge layer unaweza uka apply colors. Kuna unaweza ukaacha hivyo hivyo, lakini mimi kuna color ambazo ninazo, kwa hiyo uta apply hiyo color ili kuweza kuongeza flavor kwenye picha yako. Utapunguza opacity kwenye hiyo color, na kama utahitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza hii color, tunaweza tukawasiliana tukaelekezana namna ya kuweza kutengeneza hiyo color. Ukishamaliza kila kitu, kuna kitu kinaitwa dodge and burn. Dodge and burn ni option ambayo inakusaidia kuweza kureveal sehemu ambazo zinakuwa na mng'ao kwenye ngozi. Kwa hiyo modo wako unapokuwa unapiga picha kuna sehemu huwa zinang'aa. Kwa hiyo dodge and burn inakusaidia kuweka ule mng'ao ambao inasaidia kuleta picha yako iwe na muonekano ambao sio flat. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukapunguza opacity ya hiyo dodge and burn. Option nyingine ambayo nilifuata hii hapa ni kuweza kubadilisha rangi ya macho. Kubadilisha rangi ya macho, kuna tool ambayo ipo kwenye hiyo beauty retouch. Ni one click then unapunguza rangi ya macho. Kwa wale ambao mnatumia beauty retouch, mtakuwa familiar na mimi. Kwa hivyo utapunguza opacity, I mean, opacity, yes, ili kuweza kufanya macho yako yawe na rangi ambayo sio ya kutisha. Uta apply hiyo color kwenye, I mean, color kwenye macho. Ukimaliza uta merge hizo layer iwe layer moja. Kama unavyoweza kuona kwenye lips hapo, unaweza uka apply color kwenye lips. Utatumia pen tool kutengeneza selection kwenye lips. Nita speed up ili kuweza kuokoa muda. Baada ya hapo utatengeneza selection kwenye lips. Ukishatengeneza selection kama hivyo, uta fill path. Unaweza kutengeneza new layer. Utaenda uta double click. Uki double click utaenda kwenye Kwenye hii layer style, utaenda kwenye layer styling. Hapo uta apply color ya lips zako. Obviously lips ni za, unaweza ukaweka red, pink, ni wewe mwenyewe. Baada ya hapo kuna uta double click kwenye hiyo layer. Uki double click itafunguka kwenye layer style. Utaenda kwenye this layer, utabonyeza alt then uta drag ili kuweza kupunguza opacity na kufanya lips ziwe smooth. Kwa hiyo utabonyeza alt then uta drag kushoto layer yako, hiyo handle, uta drag kushoto hiyo handle. Baada hapo uta press okay. Unaweza ukaendelea kucheza nayo, ukapunguza opacity kidogo ili isiwe very harsh. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama hivyo. Baada ya kumaliza kila kitu, unaweza uka merge, uta merge hizo layer zako ili kuweza kutengeneza layer moja. Kuna feature ya vignette. Kwa hiyo unaweza ukaweka hiyo feature ya vignette. Kwa apply unatengeneza new adjustment layer. Kwa hiyo new adjustment layer utatengeneza solid color, utaenda kwenye mask, uta select brush, utapunguza, uta draw katikati kuweza kuleta hiyo feature ya vignette. Unaweza ukaweka background overlay. Background overlay unaweza ukaselect image yoyote ambayo mimi nimeselect hii image, then utai crop ili isiwe na size kubwa, maana ikiwa na size kubwa inapeleka RAM inakuwa inachukua details nyingi. Kwa hiyo utai crop then utaipaste, uta delete ile original layer, utabadilisha blending mode, utaweka soft light, utatafuta ile mode ambayo inakuvutia wewe kulingana na background image yako. Hapo nimeweka soft light. Baada hapo utaiselect hiyo background. Baada ya hapo utatengeneza maski. Ukishatengeneza mask utaiselect hiyo background, utaenda kwenye filter, utaenda kwenye blur, then utachagua Gaussian blur, utaongeza blurriness, blur intensity mpaka kwenye sehemu ambayo unaona hiyo blur itakufaa. Baada ya hapo uta press okay. Ukimaliza uta select mask. Kwenye hiyo maski uta chagua brush, shortcut ya brush ni B, then utaanza kupainti kwa modo wako ili kuweza kuondoa hiyo darkness ambayo imeletwa na hiyo background. Kwa hiyo utaanza kupaint, make sure kwenye fill ipo black, ambao black ndio ina delete. Kwa hiyo uta paint kama hivyo. Nita speed up ili kuweza kuokoa muda. Utapaint sehemu za mwili na picha yako inakuwa imekamilika. Thank you. Unaweza uka subscribe for more videos. Pia unaweza ukaniandikia comment hapo chini, nitasoma na kuweza kuangalia kwamba vitu gani tunaweza tukashare. Asante na tukutane katika video ambayo itafuata.